Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, Baraka1 TV ambao unasikiliza. Big up kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnatusikiliza. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusema mbali wananchi wana nini, na so, nitoe salamu tu kwa wote jumla ya watu wote, na tuanze kusikiza wananchi wanasema kitu gani.
Papa Rajabu, Papa Rajabu, habari za asubuhi, habari za saa hii. Unalamuka baba, unalamuka bie? Leo bwana, tunafurahi kukusikia asubuhi. Tunao furaha sana kusikia maneno yako, habari zote tunatuelezea, tunasikia bien, ni za mzuri sana, na Mungu akutie nguvu na moyo mkuu. Antukaa, kwa hiyo tunafurahi, lakini kitu nataka kuonya, mashauri nataka kusema na mimi ni hii. Tunasikia nasema 2-0 tatupatia habari ya waskari wale waskari walikuja kukia kudésarmer ba wazalendo, kubatosha, kubanyang'anya silaha. Nataka ulize sike kabi huyu rais iko na mawazo mazuri, iko na mawazo mabaya. Sike tu anataka shangaza watu, anataka shangaza sisi Wakongomani. Ha? Kama naye iko mwa rebellion atuambie, tulikuwa tumejua gisi tuko najikamata. Ha? Kwa nini anaweza tu maseme ba désarmer ba wazalendo na ni baraia ya Kongo? Anajua kama ni bakongomani raia yake. Ha? Hii ni raia ndio iko napigana vita, ndio bazalendo haiko aseme oh bazalendo ni barebeli, bazalendo haiko barebeli, bazalendo ni watoto ya nchi yetu sisi wenyewe, watoto yetu niko na kufia intégrité ya territoire zabo. Kwa kweli rais mumshauri aache yeye maneno, asingie mwe piège ya Baamerike kuonekana kama biko pamoja na M23. Ndio ambia watoto ya nchi waache kupigana kumbania nchi yao. Yeye atatusaidia na nini? Atatusaidia na vitu gani? Eh? Alisema msinye makor Banyarwanda watatoka, Banyarwanda wanakataa watatoka. Sio na kwa sasa oh anaanza geukia wazalendo watoto ya nchi. Ha? Hiyo kabisa hatutakubali, hatutakubali. William Yakutumba sisikie ile sauti. Ikiwezekana wakikia na ile akili ya kusema anakia désarmer bazalendo babapike.
Papa Rajabu, habari ya asubuhi, uko mzima? Nashukuru kwa matangazo yale ambayo umepitiza asubuhi, nimekufata senge sirisenge, ila nataka kusema hivi kulingana na ile maneno ya kusema wana désarmer pa désarmer wazalendo watokwe Uvira, ile bêtise isipitikane katika gouvernement wala wapi. Na yule mwenye anasema wazalendo wakuwe désarmés, ule ni M23. Hata kama ni gouvernement, mie nitamconsidérer comme M23. Kitu nitasema muzalendo, kama serikali yetu haijawahi jua, wajue kuanzia leo, muzalendo njo roho yetu. Muzalendo njo roho yetu sisi Wakongomani, sababu muzalendo, sijui kama watu walishakajua maana ya uzalendo. Ule njo roho ya Kongo. Antuka félicitations kwa Tshisekedi, kwanza nimerukia ile ya kwanza, lakini félicitations kwa président wetu Tshisekedi kuchukua charge wazalendo, kwa sema atajiokipe nabo pale, amechukua hatua ya mzuri, lakini ile hatua ya kuwa nasema wanawadésarmer wafanye hivi, ile bêtise waachane nayo, ule ni mtoto kabisa, ile waachane nayo na waachane nayo. Wale wazalendo wanafanya kazi kubwa sana, na wale wazalendo wanashinda hata wa Amerika, na wale wazalendo wakikuwa encadrés, hakuna kitu kitashindikana Kongo, na Mnyarwanda hatapata nafasi katika nchi yetu ya Kongo. Pili, Presida wetu Felix Tshilombo, niko nasema mara nyingi atire attention na UPDF, ndio wako wanatafuta Wanaru. Mimi najua Wanaru ADF Nalu ni ba rebelle ya Uganda depuis zamani, na nilisema mwingine audio jana, hapa balikosesha amani Mobutu, lakini Mobutu yeye alikuwa na wapiga sana, hakuwa anacheka nabo, ni wa zamani wale wa ADF. Sasa kitu yenye rais wetu anaweza fanya, pays ya Congo ni pays iko riche, aforme basoda ba Congo njo batajioccuper na kusaka bale banalu bote baishe Mkongo. Sio kusema anataka msaada Uganda, pana. Uganda wanakuya na nia ya kumaliza ba ADF Nalu, babu ni adui yao kweli, lakini na viko na M23 ile akaye akijua Muhoozi Kainerugaba ni mtoto wa Kagame, mtoto ya dadake Kagame. Kagame ni myomba wake Muhoozi. Sasa bale ni bamoya sapurusa banapanga pamoya. Kwa hiyo presida wetu atire attention na ile.
Kaka Rajabu, Rajabu, habari za asubuhi ndugu yangu. Nasikia info zako hapa za kusema kama kuna wazalendo feki na wazalendo original. Ya hapo naongelea pointi ya mzuri sana bwana Rajabu. Na FARDC njo muko sasa feki mingi sana sana tena sana. FARDC 100% yabo baliuziwaga na Kabila na bakingaliki na ile roho ya kutumikia Kabila. Ni vile commandement ya kijeshi tu njo iko na basukuma pako FARDC benye abajui est, FARDC haijui action ya Mnyarwanda ni nini, bako pale FARDC ile yetu. Journalist, achana nao ba generali au ba generali ba mapete ya kujibandika abo, achana nabo. Kama leo Mai Mai inashimamisha Mnyarwanda juu inajua Mnyarwanda ni nani. Mnyarwanda ni mtu mubaya sana sana, Aisha akwagi na ikala na ingine kabila. Leo kama Mai Mai anachimama yuko anatia kamba barabara, mimi naanza sema bako na ile droit juu abapokei gouvernement iko na bapatia nini? Gouvernement iko na bapatia nini? Leo njo hapa wanaanza pitia Kalemie, njo wanakuya sa Uvira. Zamani ulikuwa nasikia soda wa kukuya wanapitia Kalemie, si walikuwa wanapitia huko Makisangani, Magoma, Mabukavu, njo wanaingia Uvira. Balikuwa kanakuya banaanza rudia nyuma. Kaka Rajabu, achana na gouvernement Kongo, ni kigeugeu, ni kigeugeu gouvernement Kongo ile. Gouvernement naoza Banyarwanda emo, gouvernement Kabila shaiuza zamani, na nilikuambia kuile message ya mbele, FARDC tagombanaka na bamaimai vipande vishuke, batapigana tu juu bako na ubaguzi, bako na ile roho ya Banyarwanda. FARDC bakoloneli ba mingi sana ni Banyarwanda, baliuziwaga na Kabila ba mingi sana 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 sana. Mtu mwenye anakimbia kisha anarudia tena, banampatia na ile ile fonction tena na anaanza intimide tena batu.
Tia moyo sana sana sana. Tunashukuru kabisa kwa mapambanuzi ambayo umepambanua juu ya kutuonyesha uwazi mambo gisi yako yanatembea. Mungu akubariki sana. Tunachokiomba ni kwamba Mungu asaidie maskari wetu maraba ambao wamekuja, wasikuwe na tamaa ya pesa za uchafu na wako wanapokea madolari za patapata hivi. Ndugu yangu, Mungu awakutane kabisa, awatie amuru ya nchi yetu na uchungu wa ndugu zao ambao wamekufa wengi Bukavu, Goma, Mungu awatie nguvu za ajabu gisi aliwapatia maskari wa zamani ambao walipambana na Wafilistini. Zile nguvu tunaziomba kwa Mungu zishukie ndani ya hawa vijana pamoja na wazalendo wa Kombole Bukavu. Sijue ile siku na mimi ndasikia Bukavu imeanguka kabisa. Kama ni mchezo gani mtu atacheza kavrema. Province yetu kuongozwa na batu ba namuna haba kabisa, biko vinatulumiza roho. Mungu atusaidie kabisa, atutendee, awatendee mema. Dola 500 ni dola nyingi sana. Rwanda wanapokelesha banye Rwanda 45,000 francs rwandais. Ha? Pesa nyingi sana sana sana. Hapa Uganda kama uko nasikia jeshi la Uganda, jeshi la Uganda habana mishahara ya patapata vile, ndugu yangu, hapana. Pangelikuwa na mishahara kama wako wanalima mashamba banasikia kaseme mutaenda kuvita Kongo, banapiga mikono tu, banajua kama banaenda iba. Habana maisha, aseme ni maisha sawa vile maisha ya ajabu ajabu, hapana. Kile kiwerewere Kanambenyo kilikuwa kinabamwagia tu franga za kununua kwenye batapita mena hii zinaanza isha, zitaisha. Gouvernement ni gouvernement na mtu moya ni mtu moya, zitaisha na Kagame atamukimbia, atamuacha. Ekonomia ya nchi ya Rwanda zilisha anguka chini. Basi Museveni ataitika ekonomia yake mwangike chini. Museveni anakuwa mjanja sana, iko na akili kupita kile kiwerewere cha Rwanda kenye kiko kinafanya maafa na wazia kama iko anafanya vizuri na iko anaangamiza taifa lake. Ule baba ni mulainiwa kabisa, mtu mwenye ana huruma juu ya batu yake, iko na wasukuma Mkongo bakufie baishie ndani, asema anagombana kusudi apate bulongo ya Kongo. Baliachaka bulongo yabo Misri, sasa bako banaitafutia Muafrika. Mimi nachekaka watu alala. Ndugu yangu Rajabu, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Hawataweza, hawataweza. Nchi yetu ni nchi yetu. Nchi yetu haiko nchi ya Banilotika, hapana, ni nchi yetu.
Habari yako bwana mtangazaji Akili Kabonga. Ndugu yangu, tunashukuru Mungu ya tumetoka makanisani kumwabudu Mungu, tumerudi salama ya tunapumzika tu manyumbani sasa, tukifatafata mainfo hapa na pale. So ndugu yangu, mimi nilikuwa nataka kuchangia jambo hili, jambo ambalo nilikuwa nataka kuchangia tena na sitachoka kulisema kabisa. Mimi kivyangu vrema, huyu mzee Paul Kagame huyu dawa yake tu ni moja. Huyu mzee huyu dawa yake ni moja tu, ni kumwingililia ndani, kumupika ili apate discipline.
Ndugu yangu, tunashukuru sana kwa information unatupatia. Nilikuwa nafuata hapa sasa hivi, lakini kuna kitu nitaka kuchangia kwanza na wakongomani wote popote walipo. Mimi nisikia hapa unasema kama Kagame anaongea juu ya Tshisekedi. Sasa mimi nataka kuuliza kwanza, Kagame, vitu vya Kongo vinakuhusu nini? Vitu vya Kongo vinakuhusu nini? Nchi yako batu banateseka na budikteta bwako kunafanyizia batu juu hakuna cha kuongea. Mpaka saa Rwanda pako prison yenye batu banafungiwa pale ya kukua batu 1000 ndani anatia batu 3000. Batu bako banakufa banakulana nyama kwa nyama. Nishakaona journalist anakuya pale anamuuliza Kagame, nataka unibebe ku prison fulani niende kuangalia, nasikia probleme iko pale, ni probleme kubwa sana. Kagame alikatala kumbeba yule journalist anatoka Bulaya, sikumbuki kama alikuwa anatokea Amerika kama ni wapi, bali mtuma na banambia hiyo prison iko. Prison mnaposha ingia watu 1000, anatia watu 3000. Unasikia? Sasa kitu kenye mimi na regrette, Kongo iko sasa vile hatuna president.
Na asante, tumefika mwisho wa matangazo yetu jioni hii. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto kupitia Baraka1 TV.